Msemaji, pole kwa matokeo.
Asante sana.
Sawa, mechi imeisha nje ya matarajio yetu. Tulikuwa tunahitaji pointi 3, lakini haikuwa kama vile ambavyo tumehitaji. Tumepata pointi 1 dhidi ya Coast. Nini ambacho ungependa kuzungumza haswa kwa niaba ya wana Simba?
Ni matokeo ambayo hatukuyatarajia hata kidogo, kwa ubora wa timu yetu tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya na spirit ya ushindi tuliokuwa nayo, tulitarajia hii leo tungekwenda kupata matokeo mazuri, hasa kwa aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye kwa maana ya Coastal Union. Lakini kila kitu kimekuwa surprise kwenye dakika 90 za leo. Coast amekuja na mpango mzuri wa mechi na kuweza kutudhibiti na hatimaye akafanikiwa kupata sare ya bao 2-2. Tulianza vizuri mchezo, tukautawala, tukapata ushindi wa magoli mawili, kwa maana tukapata utangulizi wa magoli mawili, lakini baadaye mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Wachezaji wetu wakajikuta wanapoteza kasi ya mchezo na makosa ya hapa na pale yakapelekea kutuadhibu. Hatukuwa kwenye ubora mkubwa sana ambao tuko nao tangu tumeanza msimu. Ukitazama namna ambavyo tumecheza mechi ya leo, ni Simba ya tofauti sana na ambayo imeanza ligi katika mechi nne. Katika mechi nne za mwanzo tulikuwa bora sana, tulikuwa tunacheza, tunakaba, tunapasia, tuna press, tulikuwa tunafanya kila kitu kwa ufanisi wa 100%. Katika mechi ya leo haukuyaona hayo yote, ilikuwa ni tofauti kidogo kwa wachezaji wetu. Kuna kitu kidogo kimepungua katika mchezo wa leo, morali, namna ya kukimbia, namna ya kukaba, pace ilikuwa chini sana. Sijajua technically shida ilikuwa nini, ama ni ubora wa Coast kuweza kutuzuia, lakini yote kwa yote hatukuwa kwenye ubora sana. Ndio maana unaona kila kitu cha kushangaza kimetokea leo. Tumeruhusu mabao mawili, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu tumeanza ligi msimu huu. Lakini vile vile tumemaliza mchezo pasina kupata tuzo ya mchezaji bora, kitu ambacho hakijatokea. Hii peke yake inakupa ishara kwamba leo kuna kitu kikubwa kilipungua kwa wachezaji wetu, na ndio maana timu haikuperform vizuri. Yote kwa yote ni matokeo mabaya ambayo yanashtua kidogo kama Simba Sports Club kuyapata, lakini lazima tuyapokee na tuyakubali kwa sababu ndio ushindani ulivyo. Ndio ushindani ulivyo, kuna kupata na kukosa. Muhimu ni ku remain calm, ni kuwa watulivu na kurejea katika uwanja wa mazoezi kuangalia tumekosea wapi na kuruhusu kupata sare hii leo nyumbani kwetu. Baada hapo tunakuja na jibu la kueleweka, tunasonga katika mchezo ujao. Kwa sare hii isitutoe mchezoni na kuanza kuwa pressure ya kwamba kitu gani, kitu gani, kitu gani. Tutulie, tumepata sare hii, wataalam wetu waende wakakae waangalie kiufundi kitu gani kimekosekana, kitu gani kimepungua. Baada hapo tujipange kwa ajili ya michezo mingine. Huu ni mchezo wa 5 katika vita ya michezo 30. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu ya kufanya vizuri huko mbele. Tutulie wana Lunyas, tuwape walimu nafasi ya kufanya upembuzi yakinifu, kufanya analytical research, wapi tumefeli hii leo, tuboreshe wapi kwa ajili ya michezo inayokuja.
Msemaji, ukiangalia namna ambavyo wachezaji wetu cheza mmoja mmoja, timu nzima, wengi wanaonekana kufanya vizuri. Kubwa changamoto nini? Kucheza mechi mfululizo, kipindi kifupi, mechi nyingi, au changamoto ni nini?
Ya, inawezekana kukawa zote hizo zikawa ni sababu, lakini hawezi kuacha vile vile kuongeza na sababu ya ubora wa mpinzani wetu. Kwa mfano ukiangalia magoli ambayo tumefungwa ni ubora, yani individual skills ya mchezaji wa Coast ambaye amefunga. Goli la kwanza aliona kuna nafasi nje ya 18 akapiga ikawa ni goli. Haikuwa build up kwamba ilipigwa na nini timu ikanani. Aliangalia na nafasi akafunga. Goli la pili mabeki wamekwenda hewani wakaukosa mpira, tayari kipa alikuwa anakuja kufanya cover up kwenye ule mpira akaukosa, na akili ya mchezaji anajua kabisa Kipa ameshatoka kwenye eneo lake, maana yake goli liko wazi, anachop. Kwa hiyo unaweza kuona ile brilliant ya wachezaji wa Coast kwenye finishing yao ndiyo ambayo imewapa matokeo ya sare kileo. Kwa upande wetu hatukuwa kwenye ubora wa kuridhisha sana kileo. Ukiangalia mchezaji gani ameperform vizuri, unaweza usipate jibu la moja kwa moja. Kuna percentage fulani ya ubora imepungua kwenye timu yetu hii leo. Hatukuwa kwenye ile, yani hakuna kitu kilichoonekana hii leo. Ubora haukuwepo, kasi haikuwepo, kwa maana ya pressing haikuwepo. Na nafikiri inatokana na pressure. Timu ikishazoea kufanya vizuri, ikitokea imepata matokeo ya kushtukiza inashtua kidogo. Yani sisi tumefungwa goli mbili. Kwa hiyo wakajikuta wachezaji wote wanapata ile pressure, wanajikuta wanacheza vibaya. Na kadri muda ulivyozidi kuwa unakwenda, timu ilikuwa ubora wake unazidi kushuka. Maana yake wachezaji wanaingia ile pressure kwamba oh, tunahitaji kushinda mchezo wa 5 mfululizo, alafu tuna sare mpaka hivi sasa, ama mpinzani amesharudisha goli moja. Kwanza lile goli moja tu peke yake linakutoa mchezoni kwa sababu haujazoea kuruhusu bao. Leo umeruhusu tena dhidi ya Coast ambaye kwenye daftari alikuwa anaonekana ni mpinzani dhaifu. Kwa hiyo ile peke yake inakuondoa psychologically kimchezo, matokeo yake tukajikuta tunacheza vibaya. Kusema kweli ni matokeo mabaya ambayo yanashtua, lakini hayapaswi kututoa katika malengo ambayo tumejiwekea msimu huu.
Kilichopo mbele yetu pengine ni matukio mawili makubwa. Mkutano mkuu wa mwaka utakaofanyika Jumapili, ni nafasi pia kuzungumza, lakini mara baada ya hapo tuna mchezo mwingine wa dabi dhidi ya Mtani, sisi tukiwa nyumbani.
Jumapili ya tarehe 6 tunakwenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa kikatiba wanachama kwenda kujadili maendeleo na mustakabali wa timu yetu. Nichukue nafasi hii kualika wanasimba kuja kwenye mkutano huu, tuje tujadili yanayohusu maendeleo ya klabu yetu. Simba ipo katika mchakato wa mabadiliko na sehemu pekee ya kujadili wapi mchakato umefikia ni kwenye mkutano mkuu. Tayari wanachama wameshapewa ajenda kupitia matawi yao. Wanachama wote wanafahamu ajenda ni nini. Kama kuna mwanachama hajapata ajenda mpaka hivi sasa, basi afike tawini kwake aende akazisome na kuzitambua ajenda za mkutano mkuu. Lakini mechi hii ya leo maana yake tunakwenda sasa kwenye mapumziko ya ligi na kupisha kalenda ya FIFA. Kwenye kalenda ya FIFA maana yake timu itakuwa mapumziko. Kwa wale ambao hawatakuwa na majukumu ya timu ya taifa, mwalimu atatoa break kidogo hapo. Baada hapo tutarejea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi tukijiandaa na mchezo wa tarehe 19 wa ligi kuu ya NBC.
Mchezo sisi tutakuwa nyumbani, tutaingia mtaani kama kawaida.
Tutakuwa nyumbani na niwaambie wana Simba matokeo ya leo kwa namna yoyote yale yasiwadhoofishe. Mechi ya dabi inabaki kuwa ni dabi, ina ubora wake na ina mambo yake. Kwa hiyo wana Simba wasiondoke na matokeo hapa kwamba kama tumepata sare na Coast itakuwaje huko katika mechi ya tarehe 19. Ile ni mechi nyingine kabisa yenye mpango kazi wake. Wachezaji watakuwa wameshapata muda wa kupumzika na kuanalyze makosa yao, benchi la ufundi kuangalia wapi pa kuboresha zaidi. Ile ni mechi mpya kabisa ambayo Simba tutaingia na nguvu na ubora mkubwa kabisa.
Asante sana Semaji.
Asante.